Mama Ruta, ndugu Eyakuze CEO wa Twaweza, ndugu Joseph Mbando consultant wa Twaweza, na nakupongeza kwa kazi nzuri, viongozi mbalimbali wa serikali na watumishi wa umma mliopo, wanafunzi wakiwepo wanafunzi wa UDOM na walimu wetu ambao leo mmetuonesha mambo makubwa hapa. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia sote afya njema na kutufikisha siku ya leo, na nitumie fursa hii kuwakaribisheni wote hapa Dodoma, na nawashukuru sana taasisi ya Twaweza kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu sana. Siku ya mwanzo mlipokuja ofisini kwangu mnazungumzia habari ya KiuFunza, sikuwa na waelewa elewa. Mlipokuja mara ya pili mkaniachia ile machapisho, nikafahamu vizuri, lakini leo nimedhihirisha faida ya kazi kubwa mlioifanya. Hongereni sana. Lakini pia nichukue nafasi hii nimeambiwa yupo pia Rais wa CWT ndugu Mkoba staafu. Umeshastaafu, hatujachagua mwingine. Bado tunakutambua, bado tunakutambua. Karibu sana. Kaeni nichukue nafasi hii kwa kweli, kusema kweli, kuwapongeza sana Twaweza kwa jitihada zao kubwa katika kukamilisha utafiti huu, na leo hii sote tumeshuhudia tukio la kuwapatia walimu bakshishi au zawadi kwa kazi nzuri walioifanya na matokeo mazuri ya kukamilisha, ya kufaulisha wanafunzi wao kupitia matokeo ya kujifunza wa darasa la kwanza, la pili na la tatu. Uzuri wa programu hii ni kwamba unalipwa baada ya matokeo. Sio maneno maneno. Baada ya matokeo alafu unalipwa. Kwa hiyo ina involve process kwa sababu hamjipimi basi wenyewe. Kwa hiyo mnapimwa na watu wengine. Kwa hiyo upendeleo haukuwepo. Mimi naamini washindi hawa ni washindi wa kweli kabisa. Hongereni sana. Ndugu washiriki, waheshimiwa viongozi wa Bunge na wote mliopo hapa, serikali kwa upande wetu tunatambua na kupongeza jitihada zinazofanywa na Twaweza na katika kutafuta majawabu ya kuinua kiwango cha elimu hapa nchini. Lakini aidha pia niwapongeze kwa kazi nzuri walioifanya kupitia utafiti wao wa kuainisha utoaji wa motisha kama kichocheo kwa walimu na kuongeza jitihada ya kufundisha kwa matokeo mazuri. Malipo kwa walimu haya kama nilivyosema yanafanyika baada ya kutoa matokeo. Utaratibu huu ni mzuri sana. Utafiti huu, ndugu washiriki, unaleta pia mjadala mpana zaidi wa kupata kukubaliana juu ya namna bora ya kutoa bakshishi kama kichocheo cha kuleta matokeo chanya katika ufundishaji binafsi. Mimi ninaamini kupitia utafiti huu kuwa kuna nafasi kubwa ya kupata matokeo mazuri kwa utoaji wa motisha kwa walimu. Kwa hiyo sikatai kabisa kwamba kama motisha ikitolewa inaweza ikawa kichocheo cha walimu kufanya vizuri, lakini pia kichocheo kwa wanafunzi kufanya jitihada katika kujifunza. Na kama nilivyosema awali, utafiti huu unatupatia nafasi sisi washiriki na wadau mbalimbali wa elimu hapa nchini kutafakari kwa kina na ikiwezekana kuangalia namna bora ya kuanza kutekeleza mpango kama huu kwa kushirikisha nchi nzima, kwa nchi nzima. Wenzetu wamefanya kwa mikoa, kwa halmashauri 21. Inawezekana kabisa tukaweza kufanya hivyo kwa nchi nzima, kwa sababu hapa sio swala tu la rasilimali, ni kwamba mnaamua kuzitumia rasilimali hizo kwa utaratibu gani.
Wenzetu wa Twaweza wametumia kiasi cha milioni 251 kuweza kutoa zawadi hizi ambazo zimefanya motisha, na bila shaka hawa ambao wamekuwa motivated wataendelea kuwa na moyo huo siku zote na kuendelea kutoa matokeo chanya wakati wote, kwa sababu msingi huu wa darasa la kwanza na la pili na la tatu huupati unapoyaona matokeo leo, utaupata sasa wanapokwenda kumaliza la saba, utawapata hayo hayo matokeo kutokana na msingi mzuri wanapokwenda sekondari, wanapokwenda kidato cha tano na sita, lakini matokeo haya haya yanayowekezwa leo unayapata wanapokwenda chuo kikuu. Kwa hiyo msingi huu si uwekezaji wa bure bure, ni uwekezaji wa maana sana, kwa sababu mwanzo mzuri ndio unaofanya mwisho uwe mzuri. Kwa hiyo nirudie tena, wenzetu wametumia milioni 251,827,000 na senti 40 na wamefanya kazi hii nzuri. Nilikuwa najaribu kupiga hapa hesabu kama wenzetu hawa wadau wameamua kufanya utafiti wa kutumia milioni 251.8 kwa halmashauri 21, wangelifanya kwa halmashauri zote 184, wangelitumia kiasi cha shilingi kama bilioni 46 hivi point, kama 46.8 ndio zingetumika. Sasa tufanye kama ni bilioni 50 kwa mfano, hizo ndio zingetumika kwa nchi nzima. Lakini hebu fikiri kama kwa nchi nzima kungekuwa kuna hamasa kama iliyofanyika katika halmashauri hizi mbili ya Ubungo sasa, Kinondoni, lakini Ubungo sasa, si ndio? Na Mbinga na Momba. Hamasa hii ingeenda kwa nchi nzima, impact yake ingekuwa kubwa, ingekuwa kubwa sana. Sasa nikawa najaribu kuiangalia kwamba sisi kwenye serikali baada ya kushauriana na wakina Mkoba CWT na wakainsisti kwa muda mrefu, serikali tukaamua kukubali maoni yao ya kuamua kutoa motisha kwa walimu wakuu, wakuu wa shule na waratibu wa elimu kata kiasi cha kama bilioni 5.19 kwa kila mwezi kwa nchi nzima. Ukipiga mara miezi 10 ile ambayo tunakuwa shule zimefunguliwa, ukiondoa zile miezi miwili ya likizo, ukipiga mara 10 ni bilioni ngapi? 50. Kwa hiyo ni thinking tu kwamba tunaamua kutumia kwa ajili ya nini? Sisi tumeamua kuwapa walimu wakuu, wakuu wa shule na waratibu wa elimu wa kata kiasi hicho hicho ambacho wenzetu kwa research mlioifanya mngeliweza kukitumia kwa nchi nzima. Sasa je, utaratibu ule tunaofanya una tija sana kuliko huu ambao unagusa karibu kila mahala? Hapa panahitaji mjadala. Panahitaji mjadala kwa sababu sera hii na utaratibu huu tulishauriana na tulishawishiwa na wenzetu wa CWT. Bila shaka tukiwa engage tunaweza tukashauriana tena. Kwa hiyo kama ni swala la limitation of resources, huioni kwamba ni tatizo sana, kwa sababu tayari ziko ambazo zinatumia kwa ajili ya msingi huo huo wa motivation. Na kwa wale waliosoma human resource management, motivation ina nguvu kuliko hata haki ya mshahara. Yaani mtu hataki kuambia leo mshahara wako mwalimu ni shilingi milioni 10, utasema hazitoshi, lakini akikwambia zawadi yako ni shilingi 100,000, ina heshima sana, na hasa zawadi inayotokana na wewe kufanya jambo fulani. Mazingira mazuri mahala pa kazi, utaratibu mzuri na kuheshimika mahala pa kazi ni vitu ambavyo ni kama valueless hivi, lakini vina thamani na vinaweza vikapelekea mtumishi kufanya kazi yake kwa bidii na maarifa kuhakikisha kwamba anatoa matokeo yaliyotarajiwa. Kwa hiyo hili waliolifanya wenzetu katika sayansi ya utawala wa rasilimali watu si jambo geni. Na tunapozungumza motivation, usije ukaikweti na mshahara. Yaani hiki ni vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tunaona jambo hili ni zuri, Na kwa kweli iko haja ya kulijadili tena. Na mimi niseme leo hapa sikuja na majawabu, na serikali kazi yake ni urasimu, ila ninasema mjadala mlioufungua ni mtamu, ni mzuri, kwa sababu mmetuletea ushahidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza Twaweza kwa utafiti huu ambao umegharimu kiasi kikubwa cha fedha, and it is in fact a serious research of its own kind. Na ndio maana mimi mwanzo nilikuwa sasa hivi jamaa watawezaje? Yaani wanakwendaje? Ninajua kutakuwa kuna accompanying costs za hili jambo ambazo hazikuwekwa humu, lakini pia unapolireflect kulitekeleza kwenye public sector, hiyo supervision yenyewe tu cost yake usifikiri ni hii mlioitumia nyie, lakini pia accuracy, preciseness ya kila hatua haiwezi ikawa kama hii mlioifanya. Kwa hiyo jambo linalohitaji mjadala, lakini linahitaji kuwekewa utaratibu mzuri, lakini mimi nasema linawezekana na ni jambo zuri. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli umejikita katika kutimiza azma ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 ya kutaka kuiona Tanzania ikiwa nchi yenye uchumi wa kati ambayo wananchi wake wameelimika vya kutosha. Tangu mwezi Julai mwaka 2016 serikali imekuwa ikitoa kiasi cha shilingi bilioni 5 kama nilivyosema kwa kila mwezi kama posho ya madaraka kwa viongozi hawa nilio wasema. Lakini pia serikali imeanza kutekeleza utaratibu wa elimu bila malipo. Lakini si elimu bila malipo kama inavyosemwa semwa sana. Mimi sipendi sana, ingawa ndio msamiati ambao umewekwa. Lakini ni elimu inayogharimiwa na serikali badala ya gharama zile kufanywa na wazazi au walezi wa watoto. Kwa mfano, kwa shule za msingi darasa la kwanza hadi la saba tumefuta michango yote. Kwa hiyo mzazi hatakiwi kutoa kitu chochote anapompeleka mtoto wake pale shuleni. Na badala yake serikali inatoa kiasi cha shilingi 10,000 kwa kila kichwa cha mwanafunzi kwa ajili ya uendeshaji wa shule kwa mwaka mzima. Ukizijumlisha hizi kwa mwaka mzima kwa wanafunzi wote ambao wakifika kwa mfano shule na wanafunzi 500, 300, wengine 1000, wengine 2000, kiasi kile cha fedha, utafiti unaonesha kwamba kwa shule zenye wanafunzi kuanzia 500 kwenda juu kiwango kile cha fedha zinatosha, lakini kwa wale wenye wanafunzi wachache kiwango kile kuanzia 250 kushuka chini kinaleta changamoto katika kugawanya kwenye maeneo ya kugharimia. Hata hivyo, tunaendelea kuangalia mchakato wake namna wa kufanya kuboresha ili na hawa nao waweze kumiti zile basic costs ili waweze kuendesha shule. Lakini pia serikali inatoa fedha ya chakula kwa shule za msingi, shule maalum za msingi kwa gharama ya kila mtoto shilingi kama 2000 kwa siku. Ukipiga hesabu kwa mfano kwa bajeti hii tuliyoipitisha juzi, kiasi kilichotengwa kwa ajili ya kuendesha shule za msingi nchini kwa gharama ya uendeshaji na kwa shule hizi maalum fedha ya chakula na uendeshaji pia ni kiasi karibu bilioni 100 milioni 596 laki nne na elfu moja. Ukienda kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, serikali badala ya wazazi kulipa ada ambayo huko nyuma kisera ilikuwa ni shilingi 40,000, serikali ikawa inalipa 20,000 na mzazi analipa 20,000. Kwa sasa serikali imefuta, mzazi hatakiwi kutoa kile kiwango. Kwa hiyo serikali inalipa kwenye shule husika ada ile na inapelewa kwenye shule husika kwa idadi ya wanafunzi waliopaswa kulipiwa ada kiasi cha shilingi 20,000 kwa kila mwanafunzi. Lakini pia serikali inatoa fedha ya chakula kwa shule za bweni kiasi cha karibu shilingi 2,000 kwa kila mwanafunzi. Lakini pia serikali inatoa kiasi cha shilingi 25,000 kwa kila mwanafunzi wa sekondari hapa nchini kwa ajili ya uendeshaji wa shule, ambapo 12,500 ndio zinazotumika kwa ajili ya kununua kwa kila mwezi kwa.
Kwa ajili ya maeneo haya yote niliyoyataja. Fedha hii ni nyingi. Ukipiga kwa miezi 10 ni bilioni kama 225. Kumbe tunaweza tukajipanga vizuri, tukacheza hata within the same limitation of the budget, tukaweza kubudget na kupanga vizuri na motivation kama hizi zikawepo. Nitaka niliseme tu hili ili mfahamu kwamba serikali inabeba mzigo gani. Na wakati mwingine sisi tunapata shida pale tunapoambiwa elimu bure bila malipo ni hamna kitu, na wengine wanataka kuitafsiri kana kwamba sasa wazazi sasa hawana jukumu lolote la kufanya chochote, wale watoto ni serikali tu, hata kuwanunulia sare, kuwanunulia mahitaji yao mengine, hata pale kunapokuwa kuna tatizo la madarasa sasa ni serikali tu. Hapana, tafsiri ya elimu bila malipo sio hiyo. Bado tunaomba sana wazazi na walezi na wadau mbalimbali kushirikiana na serikali katika kuboresha miundombinu, kuboresha samani za kwenye mashule kama tulivyofanya kwenye madawati. Tuendelee kushirikiana na serikali kwa sababu serikali imechukua eneo dogo tu lililokuwa ni kero, hasa kwa wazazi masikini. Maana kwa wazazi masikini kweli, ukimwambia lete hela ya mtihani ya mtoto 50,000 ilikuwa ni kazi kubwa. Ukimwambia aandikishe mtoto kwa kutoa shilingi kati ya 15,000 na 30,000, na kwa wengine ilikuwa inafika kwenye shule zingine wameweka utaratibu mpaka kufika karibu shilingi 100,000 kwenye shule za mijini. Mzazi maskini hakupeleka watoto wao. Na ndiyo maana leo hii uandikishaji wa watoto umetoka mwaka juzi watoto 751,000 ukaenda mpaka 1,350,000 kwa mwaka wa jana, na mwaka huu imekwenda mpaka 1,800,000 na elfu kama 60 na kitu. Kiwango hiki ni ushahidi kwamba wazazi wengi walikuwa wanashindwa kuwapeleka watoto wao kuandikishwa shuleni. Na ukijumlisha sasa tulivyosema na chekechea ni compulsory, na kila shule ya msingi lazima iwe na darasa la chekechea. Sasa uandikishaji umekwenda kwenye milioni 3 wa darasa la kwanza tu na chekechea 3,500,000. Kazi ni kubwa, ni ya ukweli, na kwamba tunapongeza kwa sababu yanaleta motisha kwa walimu wetu kufanya vizuri, lakini pia kwa wanafunzi nao kufanya vizuri, na ili kwa ajili ya kuleta matokeo chanya tunayotarajia katika sekta ya elimu. Lakini pia tukubaliane kwamba ni dhahiri kwamba kupitia utafiti huu ambao unalenga kupitia kupima utoaji wa motisha na uwajibikaji kunaweza kuleta matokeo mazuri katika sekta ya elimu nchini. Lakini kama nilivyosema, kunafungua pia mjadala wa namna bora ya kufanya kwa kushirikiana na serikali na Twaweza na mashirika mengine ya kimataifa na yasiyo ya kiserikali katika kuikamilisha. Tuendelee kushirikiana pamoja katika kuleta ustawi wa elimu hapa nchini. Takumbuka mmekuja sana ofisini kwangu, kile nilichoweza kuwapa nimetoa. Ninapokuwa naishiwa cha kutoa nawapa matumaini. Nataka niwahakikishie kwamba huu ndio utaratibu wa serikali yetu. Tunaamini katika kushirikiana na sekta binafsi zikiwepo NGOs, tunaweza kusaidia jamii na hatimaye kulisaidia taifa letu. Endeleeni kutoa msaada wenu wowote mlionao, lakini hasa mawazo mazuri yaliyofanyiwa utafiti kama haya ambayo yanajenga umoja na ushirikiano wa kitaifa ili kwa pamoja tuweze kutatua matatizo yanayotukabili katika sekta mbalimbali, lakini hususan sekta hii ya elimu ambaye ndiyo sekta msingi katika taifa lolote. Mtu yeyote akitaka kucheza na amani na utulivu wa nchi atacheza na misingi ya elimu. Ukicheza na misingi ya elimu, you are killing a particular nation. Mtu akitaka kuwadanganya tu mpotee, anawadanganya kwenye misingi ya elimu, kwa sababu kuja kurecover kutoka kwenye kupotea, it will be very expensive and it will take a long time. Kwa hiyo tuwe wote makini, na tunapofika hapa tuache itikadi zozote zile, na ndio maana sisi kwenye bunge tunapofika kwenye mambo ambayo tuna maslahi ya pamoja, tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanabaki salama, kwa sababu mahitaji yao ni mamoja na shida zao ni moja. Nimalizie kwa kuwapongeza sana Walimu waliofanya vizuri. Hongereni sana. Nyinyi ni mfano bora, nyinyi ni mfano wa kuigwa. Tunatamani ushindi wenu huu upeleke ujumbe kwa wengine, na pale tutakapoweza kuendelea vizuri tukaenda kwa nchi nzima, na mimi naamini yayakuze. Hebu jipige pige, jaribu jaribu kujikomba komba huko, twende zaidi tena. Jaribu kutafuta tafuta huko, twende zaidi tena. Unajua research moja haikupi majibu. Hii tuiseme 1, hasa tuje na 2, tuje na 3, alafu tupige average. Sasa tunapata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo nikusii uendelee kufanya jitihada, na pale utakapokuja na sisi tutakapotaka kushirikiana na wewe, basi tutakupa kila aina msaada. Lakini kipekee nyinyi mlioshinda, tunataka mpeleke huo moto na mwanga huo huko. Lakini mmefanya jambo zuri zaidi kwa kuwaita pia na viongozi wa serikali za mitaa wa maeneo yao. Hapa tumezoea kuwaona tu mkuu wa wilaya nani nani. Hapa leo nimeletewa wenye viti wa vitongoji. Hili jambo hili na mimi limenigusa. Unajua mamlaka yetu inaanzia kutoka pale chini, na hawa ndio wenye custodian wa yale maendeleo, basic development. Hawa ndio wamiliki. Waheshimiwa wenye viti wa vitongoji, na washukuru na wapongezeni sana.